Tunalifuta. Mwisho wa siku sasa tukatoa ile rasimu ambayo ilitakiwa ndio iwe mwongozo, na nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba kile tulichokuwa tumekiandaa ndicho ambacho kimetufikisha hapa leo. Yaani hatujafanya hazina wagombea, tukaomba kutoka kwenu, tukasema tuongeze muda, na kweli muda ukaongezwa na wagombea wakajitokeza, nafasi zile zikawa zinagombea. Kwa hiyo leo nina furaha sasa leo na mimi kuutoa huu mzigo kamati yangu, maana sisi vijana tumelala saa 6 usiku tukiwa tunaangalia kila hatuna hata 100. Hela ndio hizo, yani zinakuja kwa mafungu yani. Yaani sasa kutaja halmashauri ambazo nyinyi wenyewe mnaona. Kwa hiyo ndugu maafisa kata, hili jambo ni la kwetu. Sisi tunalichukulia mzaha mzaha, lakini hiki kitu ni cha kwetu sisi. Kwa hiyo naomba kwa kipekee kabisa nishukuru kamati kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, na mimi pia nijipongeze kwa kuongoza wenzangu mpaka siku ya leo. Tunakwenda sasa kutangaza matokeo ya kura ambazo nyinyi mmezipiga. Kama ambavyo tulikuwa tumejihesabu hapa ndani, idadi yetu tulikuwa 124. Katika nafasi zote ambazo zimegombewa hakuna kura iliyoharibika. Maelekezo yetu mmeyasikia, lakini pia hili ni kongamano la wasomi. Kwa hiyo sikutarajia kama kuona mtu anataka kumtoboa mtu macho. Tunaelewana jamani? Lakini pia mmetumia haki yenu ya kidemokrasia kumchagua yule ambaye mnaona kwamba anastahili. Kwa hiyo tutampa heshima na tutamsikiliza. Sasa naomba nianzie nafasi ya chini kabisa ambayo ni ya muhimu ya mtu ambaye atakuwa anashika fedha zetu. Nitataja unazozipata kwenda kwenye mwenyekiti, baadaye karatasi yangu ya pili sasa ndio nitakayoita safu ya viongozi ambao tunatakiwa wapande hapo juu. Mweka hazina, nafasi hii ilikuwa na wagombea wawili ambao ni Awadhi Mshiri pamoja na Mwajuma Kinyemi. Mwajuma Kinyemi amepata kura 104. Awadhi Mshiri amepata kura 20. Kienda kwenye nafasi ya katibu, nafasi ya katibu ilikuwa na Rashid Mswaki, sio Daniel bwana, anaitwa Rashid Hassan Mswaki. Rashid Hassan Mswaki, sio hilo jina lako la kazini, ila Daniel nyumbani. Rashid Hassan Mswaki amepata kura 37. Unei Gasis amepata kura 87. Tuenda kwenye nafasi ya uwenyekiti. Wagombea wenyekiti walikuwa wanne. Kulikuwa na ndugu Sawe, kulikuwa na Njingo Buzuka, kulikuwa na Twalibu Zuberi, Twalibu Mhando na ndugu Amiri Mjaila. Ndugu Sawe amepata kura 38. Ndugu Buzuka amepata kura 39. Ndugu Twalibu Mhando amepata kura 4. Na ndugu Mjaila amepata kura 43. Kwa mujibu wa katiba ya UMEKTA Taifa ambayo imenipa mamlaka ya kuwa mwenyekiti wa tume hii, napenda kuwatangaza viongozi wetu tuliowapata leo kama ifuatavyo. Mwenyekiti atakuwa ni Amiri Mjaila. Makamu mwenyekiti atakuwa ni ndugu Njingo Dennis Buzuka. Katibu wa UMEKTA mkoa atakuwa ni Bi Unei Gasis.